Bahari Hindi imegeuka na kuwa malaika wa mauti katika msimu huu wa kipindi cha upepo wa kusi, ikiwa ni katika mwambao wa pwani, huku ndugu watatu kwa damu wakiwa kati ya watu wanne inaoaminika kufa maji kutokamana na mawimbi makali baharini. Kisa cha hivi karibuni kikiwa cha mvuvi Ramadhan Ali eneo la Diani aliyepotea siku ya Alhamisi, jirani ya mwenda zake Ramadhan Angawa Mlewa pamoja na Faraj Fred aliyekuwa akimuita marehemu mjomba, wanaeleza.
Ni mjombangu huyu bana anaitwa Bakari Ramadhani Ali. Yeye alikuwa yafanya kazi ya kuvua uvuvi wa kuvua na bunduki siku nyingi, lakini akawa ameacha hii kazi. Kwa hiyo juzi ndio alirejelea kwenda zake baharini, na alipoenda pia hakufahamisha ndugu zake kwamba ataenda baharini siku hiyo. Yeye alienda tu. Alipoenda sasa kurudi nyumbani ndio hakurudi, hakuregea yani. Sasa ikabidi watu tukawa na shaka ya kujua kwamba yuko wapi. Siku ya pili yake ndio tukaenda ufuoni, tukakuta zile nguo zake pale alipobadilishia kuingia baharini zipo. Ikabidi sasa tukaanza kutoa taarifa katika hizo fuo za kuanzia huko kwa upande wa Mwanyaza, ambapo ni upande wa Mwabungo chini yake, kuja huku upande wa Tiwi kuelekea huku mpaka huku Kutimbwani, ambapo sasa tumekuta mwili baada ya kutaarifiwa na watu kwamba mwili umpatikana upande wa huku.
Mimi na huyu bwana hapa ambaye ni mjomba wake ndio tumekuwa wa kwanza kuona hiyo mwili baada ya kwamba tumepigiwa na mtoto wake, maanake jana mtoto wake alikuwa pande hii akaacha namba ya simu kwa watu huku. Sasa mwili ulipopatikana, yeye amepigiwa, sisi tukiwa tuko huku tayari. Ndio akanipigia akaniambia nenda mahali fulani kuna mwili umepatikana, muangalie kama ni huo. Na tulipofika hapa tukaona mwili kweli ni huo. Tukawafahamisha, sasa ndio wamefika. Mwili umeharibika kusema kweli, kwa sababu kuanzia Wednesday last week mpaka saa hizi ile hali ya mwili, hata mimi mwenyewe ambaye nimekaa na Bakari karibu kila siku sikuweza ku identify, lakini kuna vitu kwa mwili yake ambao tumeona ni yeye hasa, lakini mwili umeharibika.
Jumbe ni kwa sababu ya kuwa sisi tulikuwa tumeeneza hizi habari tangu juzi kupitia hizi bandari kuja huku upande huku ku Shell Beach huku kutoka huko huko Mwabungo chini ya bahari huko mpaka kufikia huku, ndio tukawa tumepigiwa simu kwamba huku kumpatikana mtu, lakini hawajui kwamba. Na sasa ikabidi sisi tukaja huku kupitia sehemu za police station kule kuja kujua kwamba hizi habari za kweli, wakatuambia sisi hatujapata. Sasa ndio tukaja huku ufuoni, tulipokuta wale ma beach boys wale ndio wakatuambia kwamba kweli kuna mtu kule tumemuona. Kwa hiyo tukawa tunakuja moja kwa moja kuja kumwangalia, na tulipofika hapo kweli tukakuta ni huyo bwana.
Ni katika kisa kama hicho cha tanzia ambapo Abdurrahmani Yusuf anaelezea huzuni walionao kama familia baada ya ndugu zake watatu kupoteza maisha yao kutokamana na mawimbi hayo ya mauti kwa Vipingo walikokwenda kujivinjari, wasijue malaika Israel alikuwa anawanyemelea.
Tukio imetokea jana pale Kilifi County Vipingo. Vijana wetu walienda kuogelea pale kwa bahari, na mahali ambayo walienda si mahali mzuri sana, haikuwa kama beach, ni mahali ambayo iko danger. So wakaanza kuogelea pale na wave ikamchukua. Walikuwa wanne, mmoja akanusurika, wawili wakakufa, tukapata maiti baadaye, na mmoja mpaka sasa anatafutwa. So wale ambaye wako hapo sasa kwa Mucha, tuko Jocham Hospital, ni wawili, ni Mohamed na Ibrahim. Hao wawili ndio wako. So mmoja bado hajapatikana na mmoja amenusurika. Hao jamaa walikuwa drivers, truck drivers. So pale Mombasa Cement walikuwa wanabeba simiti. So baadaye akasema tuache tukimbilie bahari, kule joto iko kali, tuende tuoge, tumwagie maji. Kufika pale ndio hiyo msiba ikatokea. Imepatikana bado inatafutwa, hatujui kama uko hai ama bado umekufa, hatuwezi tukathibitisha, lakini kwa sasa tunajua tuna hao wawili na ule ambaye amenusurika. Huyo kidogo alipata shock, so ni kama mara haongei, mara anasema kitu, mara anasema tulikuwa kwa maji, wengine mara nyingine anasema tulikuwa tumeketi kwa pale mawe, ndio wave ikakuja kuchukua hawa. So pale ilikuwa ukiangalia mara nyingine mbaya sana vile maji inacheza.
Kisa cha mwenda zake mvuvi Ramadhan Ali imethibitishwa na mkuu wa polisi katika kituo cha Likoni Joseph Karanja, 10 miili yote tarajiwa kuzikwa kulingana na sheria na utaratibu wa dini ya Kiislamu. Nikiripotia Al Shifaa TV Kutoka Mombasa, jina langu ni Jonathan Mwanzia.